Askari wanne wa Israeli wamekufa kusini mwa Lebanon katika kile ambacho vyombo vya habari vya Israeli vimeeleza kuwa ajali. Jeshi la Israeli limesema wanajeshi hao walikuwa askari wa akiba wenye umri kati ya miaka 25 mpaka 43. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba wanajeshi hao walikuwa akiba wakitekeleza majukumu yao kwenye eneo hilo. Israeli na wapiganaji wa kundi la Hezbollah la nchini Lebanoni walisimamisha mapigano kuanza mwishoni mwa Novemba, lakini mivutano mikubwa bado inaendelea na pande zote mbili hizo zinalaumiana kuyakiuka makubaliano yaliyofikiwa. Israeli inaendelea kushambulia upande wa kaskazini mwa Lebanon mara kwa mara. Wakati huo huo, Israeli imefanya mashambulio ya anga kwenye maeneo yanayotuhumiwa kuhifadhi silaha za kemikali na makombora ya masafa marefu ili kuzuia silaha hizo kuingia katika mikono ya watu wenye msimamo mikali. Pia imeteka eneo ndani ya Syria ili kujihakikisha usalama ndani ya nchi hiyo baada ya wanajeshi wa Syria kuondoka. Watu 184 wafariki dunia Haiti kutokana na ghasia. Mkuu wa kitengo cha haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa, Kamishna Volker Turk, amesema watu 184 wameuawa katika mji mkuu wa Haiti kutokana na ongezeko la ghasia la magenge. Amesema watu wapatao 184 waliuawa mwishoni mwa wiki iliyopita katika mji mkuu huo Port-au-Prince. Kamishna wa Turk aliwaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba mauaji hayo yamefanya idadi ya vifo mnamo mwaka huu pekee nchini Haiti ifikie watu 5,000. Ukosefu wa usalama nchini Haiti ambao tayari ni mbaya baada ya miongo kadhaa ya ukosefu wa utulivu wa kisiasa ulioongezeka zaidi mapema mwaka huu wakati makundi yenye silaha yaliyoanzisha mashambulizi katika mji mkuu. Magenge hayo yalilenga shabaha ya kumpindua waziri mkuu wa wakati huo Ariel Henry. Magenge hayo bado yanadhibiti asilimia 80 ya mji mkuu licha ya uwepo wa polisi wa Kenya wanaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa pamoja na Marekani.